Haleluya, mtu wa Mungu, nataka niongee nawe kwa kuwa umevuka mwaka 2021 na umeingia 2022. Nataka niongee nawe kwamba Mungu hajakuacha hai kwa sababu ya kudra zake tu, bali amekuacha hai kwa sababu anaamini katika wewe kuna jambo anaweza kalifanya duniani. Mara zote Mungu alifanya mambo duniani kupitia watu. Alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa, alimtumia Musa ambaye ni mtu kama wewe ulivyo mtu. Musa alikuwa mwanadamu mwenye asili ya mwili kama sisi. Alikuwa alipofika miaka 40, moyo wake ulikuwa haupendi kuona uonevu, haupendi kuona watu wanaonewa. Hakuta mahali kuna Mwebrania anaonewa na Misri akamuua yule Misri. Moyo wake ulikuwa haupendi kuona watu wanaonewa. Moyo wake ulikuwa unapenda kuona watu wote wanaishi kwenye haki. Kile kitendo ndicho kilichomfanya sasa Musa aanze kumuua Misri kwa sababu tu anamuonea Mwebrania. Kweli baadaye mambo yalijitokeza na alipokuja kujulikana kwamba kumbe watu wamejua kuwa nimeua, akalazimika kukimbia ile nchi na kukimbilia nchi ya mbali. Lakini bado moyo aliokuwa nao wa watu kutokotaka kuonewa. Baadaye wana wa Israeli mateso yalipozidi, Mungu aliwaona na akamtumia Musa huyo huyo. Na ndio maana Musa hata alipoitwa alikuwa ana namna nyingi za kusema, wataaminije kwamba ni kweli wewe umenituma? Kwa sababu mwanzo nilitaka niwatetee, ila waligoma kwa sababu wao waliamini mimi ni muuaji. Nachojaribu ni kuongea ni kwamba huenda umewahi kupita mazingira mbalimbali, na pamoja na yale mazingira kupita, umepita kwenye hatari za namna mbalimbali, umepita kwenye namna mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha kifo ki karibu, lakini katika yote hayo ulipita salama na haukufa. Mungu alikuwa anakufanyia huo wema kukuonyesha picha kwamba ana mpango na wewe. Yaani ana mpango na wewe. Mimi nikwambie kweli, bila kujalisha dini au kanisa ulilopo, wewe uliyeumbwa, wewe uliyezaliwa, aliyekuumba ni Mungu. Bila kujalisha ulizaliwa na mzazi Muislamu, Kristo, aliyekuumba ni Mungu. Aliyekuumba ni Mungu. Na Mungu aliyekuumba alikuwa na mpango na wewe. Yaani toka alipokuumba alikuwa na mpango na wewe. Kupita kwenye mazingira fulani, yaani kupita kwenye mazingira ya kuwa mzinzi, kuvuta bangi, ni mazingira ambayo unaweza ukapita, aidha Mungu baadaye aje akufundishe kuwaokoa watu wa aina hiyo, au ni mazingira tu ambayo unaweza ukapita kwa sababu mazingira yalikuharibu, ila haina maana kwamba wewe kwa sababu umepita kwenye mazingira hayo basi wewe sio moja kwa moja muhitajika. Mungu anahitaji roho ya kila mtu, na hasa wewe ambaye unaona ndani yako kuna chembe nasema hapana, uonevu huu nisingetamani uwepo, aina hii ya kuoneana nisingetamani uwepo, ningetamani watu waishi kwa usawa. Hiyo chembe ya watu waishi kwa usawa, kwa haki. Ukiona ndani yako yani hautamani kama hizi rushwa zingekwepo, hautamani ulaji kwa wiziwizi ungekwepo, ujue wewe tayari ndani yako una chembe ya Mungu. Hiyo ni dalili njema, ni dalili njema. Na pamoja na kwamba unaweza ukawa hauoni njia ya kupitia kuvidhibiti hivyo vitu, ila kikubwa mimi nakwambia msogelee Mungu aliyeuweka huo moyo ndani yako. Mungu aliyeuweka huo moyo ndani yako ndiye anayeweza kufanikisha njia ya wewe kupita mpaka huo moyo kutokea wazi. Kuna nyakati ambazo akina Yusufu walipoongea ndoto ambazo Mungu aliwaotesha, kuna hata mmoja aliyewaelewa. Sio tu hakuna hata mmoja aliyeelewa, ye mwenyewe Yusufu alikuwa anaongea ndoto, wakati huo hajui atapita wapi kwenda kutokea kwenye ndoto. Lakini mwangalie Yusufu, siku zote alishika kutembea na Mungu.
Mambo yanabadilika, mambo yanakuwa mabaya zaidi, alishika kutembea na Mungu. Ameuzwa utumwani, ameshika kutembea na Mungu. Amepewa kazi, anafanya kazi vizuri kwa ubora, ameshika kutembea na Mungu. Ametupwa gerezani, anashika kutembea na Mungu. Nyakati zote hakuwahi kumtukana au kumwona Mungu mbaya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia jambo la muhimu kwako ni kumsogelea Mungu. Ukiona moyo wako unakeleketwa, yani kwamba uonevu unaoendelea let's say Tanzania au duniani, mimi siupendi kabisa. Namna ambavyo labda wazungu wanawatumikisha Waafrika, wanawatesa, mara wanawagombanisha, vita vinatokea, wao wanabeba madini. Yani uonevu unaoendelea, uonevu. Wewe ukiona hauridhiki, haupendi, unapenda kila mmoja aishi kwa haki, hiyo ni roho ya Mungu. Hiyo ni roho ya Mungu, bila kujalisha ulizaliwa wapi, alikulea nani, ulikuwaje kwaje, ulilelewaje, ulifundishwa nini. Hiyo iliyoko ndani yako ambayo haipendi uonevu ni roho ya Mungu. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu, hiyo ni roho ya Mungu mwenyewe. Mimi nikwambie, alimadamu umevuka huu mwaka, miaka huwa hatuvuki ili tuongezeke umri. Hatuvuki miaka ili tuongezeke umri. Yaani nakwambia hivi ni kwamba ufikirie huu mwaka uanze kumaanisha kwa Mungu, kwa sababu alimadamu umevuka huu mwaka na unaamini kabisa mimi kuna kitu kiko ndani yangu nataka kitokee kwenye picha ya wazi. Usikubali kile kitu kiendelee kubaki ndani, kwa sababu unajua Mungu huwa anaweza katuamini tunaweza tukasababisha kitu au tukabadili mambo duniani, ila kwa kadri ambavyo tunakuwa wazembe kuelekea ile picha, ndivyo ambavyo baadaye Mungu anaona hapana, mtu kama huyu nilimtegemea, ila hawezi kubadili chochote, na ndipo Mungu anaweza akaruhusu tufe. Kuruhusiwa kufa au Mungu kuruhusu ufe ni tafsiri kwamba ameona umeshindwa kutengeneza au ameona hautaweza kubadili chochote duniani. Kufa ni tafsiri. Kufa, yani ukiona mtu amekufa ni tafsiri Mungu ameruhusu afe kwa sababu ameona hakuna chochote anachoweza kazalisha duniani. Hiyo ninayokuambia ni kweli, ninayokuambia ni kweli, na ndio maana huwa yako mazingira naamini kwamba hata hii miili tulionayo, ikiwa Mungu akiwa bado ana uhitaji na sisi na anaamini tunaweza tukaleta mageuzi duniani, naamini hata hii miili tulionayo risasi zinaweza ikapigwa, aidha zikadunda kwenye hii miili kama zinavyodunda kwenye bulletproof, au kitakachofanyika ni kwamba risasi itaingia, lakini ikiingia kwenye mwili inayeyuka humu ndani bila kudhuru chochote. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua we kama Mungu kweli ana uhitaji na wewe. Mungu anataka wewe kupitia wewe abadilishe mambo duniani. Katika Yeremia anasema wewe ni rungu langu, kwa wewe nitavunjavunja ngome, nitavunjavunja falme na mamlaka. Kama kweli Mungu anaona wewe ni rungu lake, awezi akaruhusu upotee, awezi akaruhusu upotee kirahisi. Sasa mimi nikwambie, kuvuka tu mwaka ni tafsiri wewe ni rungu la Mungu, ila huenda haujapata mafunzo vizuri ya kuwa rungu, na ndio maana nataka nikusogeze karibu na mafunzo ya wewe kuwa rungu, kuwa ni silaha ya Mungu inayoharibu kila ngome na falme zinazokwenda kinyume naye na kusimamisha sura na picha ambayo Mungu alitaka wenayo duniani. Mimi nikutakia wakati mwema na nikutakia 2022 uwe ni mwaka wa kuongezeka katika imani, katika Bwana, katika utukufu, katika uweza, katika haki, katika kazi njema, katika utu wema. Naam, katika kila jambo tujipatie sifa njema kwa jina la Yesu. Amen.